Mzuri sana sana.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda nini?
Ndio. Ulimwengu.
Mungu aliupenda nini?
Ulimwengu mwanawe pekee asipotee, asipotee na uzima wa milele, wa uzima wa milele.
Akamtoa nani? Ili kila mwaminie, kila mwaminie asifanye nini? Bali awe na nini? Uzima wa nini? Anayemwamini Yesu hawezi kupotelea kwenye ulevi.
Ndio. Hawezi kabisa.
Anayemwamini Yesu hawezi kupotelea kwenye uchawi.
Ndio. Huwezi.
Hawezi kupotelea kwenye uzinzi.
Ndio.
Hawezi kupotelea kwenye ukahaba.
Amen, amen.
Anayemwamini Yesu hawezi kupotelea huko.
Ndio. Amen.
Hawezi kupotelea kwenye madangulo.
Ndio.
Anayemwamini Yesu anao uzima.
Amen. Ndio.
Huu uzima hauishii hapa duniani, ni uzima wa milele.
Ndio. Amen, amen. Amen.
Uzima wa milele.
Amen.
Utakapokufa wewe mama, utakapokufa wewe baba, utakutana na njia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Utakutana na njia.
Sema baba, sema.
Njia mbili.
Ndio.
Mmoja ni ya mauti, nyingine ni ya uzima.
Ndio. Amen.
Sasa pindi utakapoacha mwili wako hapa duniani, utashangaa yako madude ya malaika ya kuzimu yanakuja kuja kukuchukua.
Ndio. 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 Ndio.
Utaanza kusema jamani, siwataki hawa, siwataki hawa.
Ndio.
Ndio maana utaona mtu mwenye dhambi anapokufa anapiga kelele, analukaluka, maji ya kunywa, naona kiu, mara nini na nini.
Ndio. Kabisa kabisa. Anaomba na maji, Amen. Ndio.
Kwa nini? Ameona njia iliyofunguka ni njia mbaya.
Ndio. Ndio. Amen.
Sasa ile njia mbaya ndio tunaita njia ya kuzimu, njia ya mateso, ambao usipomwamini Kristo utaiendea hiyo.
Ndio. Amen, amen. Ndio. Ndio.
Na ni wengi wanaoingia kwa hiyo, ni wengi mno, ni wengi mno, kwa sababu watu hawataki kubadilika, watu hawataki kuacha mabaya, hawataki kuacha tamaa ya mwili, hawataki kuacha starehe za dunia, hawataki kuacha Ukienda mjini hapo unakuta usiku wa manane disco zinapigwa, disco zinapigwa, watu wanacheza disco makahaba wamevaa kikahaba, watu wanacheza na watu wamevaa kikahaba, wanafurahia hayo maisha.
Ndio kabisa. Ndio, amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Ndio. Ndio. Pombe. Ndio. Amen, amen. Ndio mtumishi. Kabisa kabisa. Kabisa. Ndio. Ndio.
Lakini nataka nikwambie, Biblia inasemaje katika kitabu cha Ayubu sura ya 20?
Amen. Ayubu ile sura ya 20.
Mpe mtumishi asome Ayubu sura ya 20.
Ayubu mstari wake wa 20.
Ayubu sura ya 20 mstari wake ni wa kwanza.
Ayubu 20 mstari wake ule wa kwanza. Ayubu sura 20 mstari ule wa kwanza.
Ay. Yesu ni jibu.
So Ayubu
Yesu ni jibu. Yesu ni jibu la mambo yote. Yesu ni jibu.
ni jibu wa mambo yote.
Oh Yesu Yesu ni jibu.
Yesu ni jibu wa mambo yote.
Oh. Tusome kitabu cha Ayubu sura ya 20.
Ayubu sura 20 mstari wa na ule mstari wa kwanza.
Inasemaje? Anzia mstari wa kwanza.
Ndipo Sofari Mnaamathi akajibu na kusema, kwa hiyo mawazo yangu hunipa jawabu kwa ajili ya haraka nilionayo ndani yangu.
Ndio.
Nimesikia Amen, amen, amen. O Yesu ni jibu wa mambo yote. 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 Yesu, Yesu ni jibu wa mambo yote. Oh Yesu, Yesu atosha kwa maisha haya. Oh Yesu atosha kwenye maisha haya.
Yes.
Ndio.
Endelea pale Ayubu sura 20.
Ayubu sura 20 na ule mstari wa 4.
Anzia mstari wa 4. Soma mtumishi.
Je, hujui neno hili tangu zamani za kale,
Je, hujui neno hili tangu zamani?
tangu wanadamu kuweka juu ya nchi,
Tangu wanadamu kuwekwa juu ya nchi,
ya kuwa shangwe na waovu,
ya kwamba
ya kuwa shangwe na waovu
shangwe ovu.
ni kwa muda kidogo, ni kwa muda kidogo, na furaha ya wapotovu ni ya dakika moja tu, ni ya dakika moja tu, ni ya dakika moja tu.
Shangwe ya ovu ni kwa nini? Na furaha ya wapotovu ni ya dakika, ni ya dakika. Rudia tena.
Na furaha ya waovu wapotovu ni ya dakika moja tu.
Umeona sasa?
Ndio.
Malizia mstari unaofuata.
Ujapopanda ukuu wake mpaka mbinguni,
Hata kama atafanikiwa, hata kama atasifiwa kila mahali, na hata akiwa ni kiongozi mkuu sana,
na kichwa chake kufikiria mawinguni,
hata kama atakuwa mkuu sana, ulimwengu wote unamwazimisha,
na kichwa chake kufikiria mawinguni. Hata hivyo ataangamia milele kama mavi yake mwenyewe, kama mavi yake mwenyewe, kama mavi yake mwenyewe,
Hata hivyo ataangamia milele. Kama nini? Kama nini? Mtumishi, umeongeza kama nini?
kama mavi yake mwenyewe.
Biblia naipenda sana.
Amen, amen, amen.
Yaani Biblia inatamkaga wazi wazi bila kuficha.
Ndio kabisa. Amen.
Shangwe ya waovu ni ya dakika moja tu.
Ndio, ni ya dakika moja tu.
Uzinzi unaofanya ni wa dakika moja, lakini utaangamia kama mavi yako mwenyewe.
Ndio. Amen, amen.
Uasherati unaofanya ni wa sekunde chache tu, lakini Biblia inasema utaangamia kama mavi yako mwenyewe.
Ndio, ndio, utaangamia kama mavi yako mwenyewe.
Unaweza kusema mtumishi unatuka, Biblia ndio inasema.
Biblia ndio inasema.
Sasa nataka mimi nisiseme.
Ndio,
Mimi ni nani nisitii Biblia?
ndio,
Biblia inasema furaha ya waovu ni ya dakika moja.
ndio, ndio, ndio.
Unakuta wanashangilia, wanafurahia, ana mele meta ana.
Meta
Baada ya muda ile ndoa ni kudundana tu.
ndio, ndio, ndio,
Kwa nini umetoka na yule? Furaha ya waovu ni ya dakika moja tu.
ndio. Amen, amen, amen.
Hata kama atacheka leo, kesho atanuna.
Ndio. Amen.
Atatabasamu leo, kesho maumivu.
Ndio. Amen, amen.
Lakini ukitaka kushinda dhambi ni ndani ya Kristo Yesu.
Ndio. Ni ndani ya Yesu Kristo.
Ni ndani ya Kristo Yesu.
Ni ndani ya Yesu Kristo. Amen, amen.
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 Ukitaka kushinda dhambi uje ndani ya Kristo.
Ndio. Amen, amen.
Yeye anatengeneza.
Ndio.